Umekuwa ni mwaka mbaya sana kwa rapper TI. na mkewe Tiny baada ya kuandamwa na kesi za kuwanyanyasa kijinsia wanawake ambao walidai kulazimishwa kukutana kingono na wawili hao bila idhini yao. Taarifa positive kwa wawili hao kwa sasa ni kuwa mmoja mwanadada ambaye alikuwa amefungua mashtaka dhidi ya TI. na mkewe mapema mwaka huu kwa kupewa madawa ya kulevya na kubakwa huko Los Angeles mwaka 2005. Kesi hii imefutwa na hii ni kutokana kuwa kesi hiyo imekuwa nje ya muda, yani miaka 10. Mwanadada huyo alifungua shtaka hilo mwaka huu kwa madai ya kuwa TI. na mkewe walikutana naye huko LA kwenye club na kisha kumwalika mrembo huyo kwenye chumba cha hoteli ambacho walikuwa wamefikia na kisha kumfanya asijitambue kwa kumwekea madawa ya kulevya na kupelekea kumbaka. Mbali na kesi hiyo, kuna kesi nyingine dhidi yao imepigwa chini kutokana kuwa nje ya muda ambao pia ilitakiwa kufunguliwa, yani ndani ya miaka 10 tangu tukio kutokea. Na hii ni kutoka kwa mwanadada mwingine ambaye aliwafungulia mashtaka kwa madai ya kwamba mwaka 2010 alibakwa kwa Las Vegas baada ya kupewa madawa ya kulevya na TI. pamoja na mkewe. Hizi ni kesi mbili kubwa za ubakaji ambazo zimepigwa chini, na ukumbuke bado kuna wanadada wengine ambao walifungua mashtaka dhidi ya kapo hii kwa madai ya kunyanyaswa na kuingiliwa kimwili huku akitishiwa kwa kuwekewa silaha moto kichwani, licha ya TI. na mkewe kuyakana mashtaka haya yote. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.